Ni shamba lenye ekari 5 linalopatikana kwenye mtaa wa White House, kaunti ya Nakuru, eneo linalomilikiwa na wakili Lawrence Karanja anayeendesha shughuli za ukulima wa mboga aina tofauti mbali na taaluma aliyoisomea.
Siku za kawaida mimi huwa wakili, pia mimi ni mkulima. Kwa sasa tuko kwa shamba inaitwa Maran Farm, iko hii sehemu ya Kiti mjini Nakuru, that is Nakuru Town East. Kwa barabara ya kuelekea Nyahururu, unafika hapo Kiti, unaingia kama unapanda area inaitwa Nyamarotu, iko hapo. Katika hii shamba tunafanya mambo kadha wa kadha. Tuko na vegetables aina tofauti. We are also doing some farming. Tuko na ng'ombe, dairy cows. Tuko na poultry, lakini sasa kwa saizi hatuko, lakini tumemaliza, tuna replace. So ukiangalia kwa hii shamba tumeigawa into several sections. Pale juu tumepanda kunde, then the other side we are preparing kupanda managu. Huko chini unaona kuna greenhouse ambayo tumeitayarisha kupanda nyanya, ziko saizi kwa nursery. Mtaona pale nursery iko just here close. This side kuna ng'ombe wa maziwa na pia store yetu ya vitu za animal feed zetu. The other side ni mahali tunatengenezea silage ya ng'ombe ambapo iko.
Licha ya hali ya kiangazi eneo hili, Lawrence kamwe hajakata tamaa na amezidi kunawiri katika kilimo hiki cha mboga ili kufikia lengo lake la kutosheleza mahitaji ya wateja wake, wengi wakiwemo jamii yake.
In town kuna soko kubwa sana ya chakula, especially vegetables. The market is too big and you cannot meet it. So since na nikaona niko na hii shamba, I realize it is a good idea to do it, especially near the market, because our market is just here in town, and we, as we can say, we cannot even meet the demand. Every time whatever we have, it goes, all of it, whether be it vegetables, be it milk, be it eggs, kila kitu inaenda. Na most of it we supply supermarkets, we supply hotels. I know some vijana shida challenge inaweza kuwa maji, but if you have water ni kutime tu soko. You know, you don't do the ordinary things. Unajua kama uko na maji, don't rely on rain. Unajua between January and April soko ya nini huwezi ukaitosheleza ya vegetables. So when you jipange around October, November unapanda. By January, February, March you are harvesting, and that time there is no competition. But if you wait like now, it's raining, every farmer is planting. Product zenu zitagongana kwa soko at the same time.
Hata hivyo, Lawrence amechimba kisima hiki ili kuhakikisha anakabiliana na hali ya kiangazi kwa unyunyiziaji maji kwenye mboga hizi.
Maji ile inatumika hapa ni maji kidogo sana because pia vile nimesema ni mahali nyanya crop itakuwa ndipo maji itakuwa ikienda. When you kuwa kwa greenhouse there is one advantage, huna pest. Sasa hao wanakuja because it is blocked. Number two, because of the main reason ya hii karatasi iko maintain the temperature inakuwa juu. When the temperature is high, crop zinakuwa kwa haraka. So that is the main, and then there are no, as I said, there are hutapata this pest ambao huwa wanakuja kutoka nje like white flies and et cetera, et cetera, ambao huwa wanaharibu mimea. Kwa saa hizi the nyanya ziko nursery, tumezipanda ziko kwa seed bed, so we are supposed to be transplanting them next week so that sasa zikuje hapa. Zikikuja hapa tunaendelea the same irrigation. I said we use drip irrigation. Ukiangalia sasa kama hapa tumemwaga maji. The reason tumemwaga maji ni kwa sababu tunataka kabla tujaleta nyanya zile magugu ama weeds ziko zigerminate. Zikigerminate tutazipiga dawa zikauke. Ukipanda kwa greenhouse unaweza vuna nyanya for a period of 1.5 years, for 18 months. And huwa tunatoa kama between 3 and 400 kilos every week. And you do that for 18 months, so you can calculate and find out how much you can get, but it's quite some good money in it. Hii greenhouse ukijenga, except hii karatasi unaona, which is a bit expensive but not very expensive. Tumetumia the local materials, hatujatumia chuma, so even young men can afford. Tumetumia the local materials. Hii ni miti, tumepanda na miti, alafu waya, Then tukanunua hiyo karatasi.
Kulingana na Lawrence, kilichomvutia katika sekta ya kilimo tangu utotoni ni motisha aliyopata kutoka kwa wazazi wake waliokuwa wameenzi mboga katika maeneo ya kaunti ya Nyandarua.
I think ni kutoka from my background. Mimi nimezaliwa Nyandarua kwa wakulima, kisha nikakuja nikasoma, nikaenda kusoma chuo Moi huko Eldoret, alafu nikakuja nikasettle hapa. So the little money I get, I invested in buying properties, and one of them is here where we are, ambapo nilinunua hii shamba na nikaamua I try something else other than what everyone is doing, building houses, building flats, everything. I said, let me do something which mahali ambapo pia mimi naweza kuja kurelax, and that is farming. Vile nilikwambia, ukizifunga hivi, kitu ya kwanza people would suspect that kuwa mnaweka a lot of fertilizers and everything. That is not true because we do it organic. Ile dawa unaweza piga, actually zile za nje ndio unapiga dawa mingi, kwa sababu the pest na magonjwa ni mingi ukiwa panda nje, nyanya nje kuliko ndani.
Lawrence anaarifu alinunua eneo hili akiwa na lengo la kujenga nyumba za kukodisha, lakini mwishowe alibadilisha nia na kuanzisha ukulima wa mboga na nyanya.
Vile naweza eleza vijana maneno ya ukulima, hii ni sekta ambayo huwa inaweza ajili mtu kama sekta nyingine yoyote. And for sure watu wanasema informal sector. For me hii pia ni it's a formal sector, kwa sababu kama ni kufanya hii kazi lazima uifanye kwa mpango, ujue napanda hii, nitavuna lini, nategemea soko yangu ni hivi na hivi. Kwa hivyo hii ni kazi ambayo inaweza sustain vijana sana sana, na vile nilisema watu hawawezi wakasurvive bila chakula. So this is a sector ambayo na liwe liwalo ni lazima ifaulu. Vile tu inafanywa ni kujua vile unapanga kazi yako vizuri, unajitafutia soko na soko iko, watu ni wengi, unaenda unaongea na customers wako so that wakati unapanda na wakati unavuna unajua soko yako. Don't plant blindly. Ati napanda alafu nategemea bahati. Ni wakati unapanda, for instance when you are planting the cabbages, start looking for market so that in 3 months time wakati zinakuwa ready, unajua so and so atachukua 100, so and so atachukua 50, so and so atachukua 60. Ukiwa wewe ni kijana na huna kazi, unajua you do not employ somebody, but ufanye hiyo ndiyo kazi yako. Sasa that ukishinda hapa ukilima, even if you don't go back home with 500 shillings, uniajirikie leo nimefanya kazi ya 500, kesho 500. Eventually wakati utauza, that is when you shall consolidate your earning, alafu ujue zile ile miezi mitatu nilifanya kazi, I've worked for 45,000, 50,000, and then unaendelea kukua day by day, a step at a time, a step at a time. What happens is that agriculture inahitaji a lot of patience. You sometimes, as vile nimesema, soko inaenda juu, inaenda chini. Cabbage mainly ni huwa zina escort other bogas to the market. Wakati unaitishwa sukuma, unaitishwa managu, unaitishwa sageti, unaambiwa come with 20 cabbages. So that is the reason we should have them. But they have their market is not the market, unajua ziko na watu wengi, suppliers ni wengi, but you need them so that they can escort the other products. Lakini kama saa hii the market is very good kwa sababu most of the farmers ni wale wanategemea mvua, na kwa sababu hakukuwa na mvua, the market right now is very very good. They are going for, I think a head is going for over 100 shillings per single head.
Lawrence anaarifu alinunua eneo hili akiwa na lengo la kujenga nyumba za kukodisha, lakini mwishowe alibadilisha nia na kuanzisha ukulima wa mboga na nyanya. Lawrence Karanja amewaajiri wafanyakazi 11 wanaomsaidia katika mishemishe na shughuli zinginezo zinazoendeshwa kwenye shamba hili.
Soko ya nini huwezi ukaitosheleza ya vegetables. So when you jipange around October, November unapanda. By January, February, March you are harvesting, and that time there is no competition. But if you wait like now, it's raining, every farmer is planting. Product zenu zitagongana kwa soko at the same time. Pia hapa unaona pia kuna mahindi.
This pahidi, what we have done is what we call, tumeipanda for what we call intercropping. Sometimes for intercropping inasaidia ukipanda, these are broad leaves, si unaona? Na these are narrow leaves. Okay? Sasa whatever they require kwa mchanga, they are completely different. So ukiendelea kupanda hii sana, because that's why we sometimes you do, ukipanda sasa kama sahii mwaka huu tupande spinach hapa, next year tutapanda sukuma, tutapanda kitu kama cabbage where the leaf formation is completely different.
Kwake Lawrence Karanja anazidi kutoa wito kwa vijana wakiwemo wazee kukumbatia sekta ya ukulima, kwani kupitia kilimo hiki cha mboga ameweza kuimarika pakubwa kimaisha. Jotham San, MBCI, makala ya kilimo nchini kutoka shamba la Malan, kaunti ya Nakuru.